Makali ya ukame yanazidi kuiacha jamii ya wafugaji kote nchini ikikadiria hasara ya mamilioni ya pesa, huku wengi wao wasijue pa kutoa chakula na maji safi ya kunywa, huku makali ya baa la njaa yakizidi kuwakeketa maini. Isitoshe, athari za ukame pia zinaeneza kuathiri baadhi ya kaunti za Mlima Kenya, haswa kaunti ya Nyeri, ambapo kulingana na halmashauri ya NDMA watu zaidi ya 50,000 wanakumbana na makali ya kiangazi. Maeneo ambayo yameathirika na ukame ni kama vile Mugunda, Gatuarakwa, Githima, Lusoi na Thegu. Ila gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amesema kuwa huenda idadi ya wale ambao wanaathirika na ukame ukaongezeka hadi 80,000, kwani tayari wakazi wa Kieni na Mukurweini wameanza kulalama kutokana na ukosefu wa chakula na maji.
A ward specific program. It's worth about 850,000 Kenya shillings, and we also expect it to help give an alternative in terms of the earnings and also for the food. Now, looking at what we have, we also have potato seeds that will be also distributed, especially the beans. I think we are giving across all over the county to all wards, but the potatoes are specific. I think they'll be going to Kieni. Si ni kweli?
Haya yanajiri wakati naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali kuu itashirikiana na makamishna wa kaunti mbalimbali kukabiliana na makali ya ukame vilivyo.
Watu wa Kieni walime viazi so that we are able to ensure we have food security. It is also important to appreciate here that working in tandem with the national government and also with the NCPB, we have currently now received and distributed 4,479 bags of fertilizer. We have also received from a new KPCU 4,000 bags of fertilizer for coffee, and we have distributed the same.
Gachagua anashikilia kuwa zaidi ya kaunti 20 na Wakenya zaidi ya milioni 4 wanakabiliana na makali ya baa la njaa, ila amewataka wawe na imani na serikali ya Kenya Kwanza, kwani utoaji wa msaada wa vyakula na maji safi ya kunywa unazidi kupigwa jeki na serikali ya Rais William Ruto.
Out of that, we have about an expectation of receiving a total of about 8,400 bags from the NCPB, and we are also expecting another almost 7,570 from the new KPCU to go towards the farmers. It's important to also mention now that before the end, by Monday, we'll be receiving in excess of 360 bags for Kieni and another 360 bags of beans for famine relief. Kwa hivyo ni chakula ambacho kitaingia.
Kinachosalia sasa ni iwapo mikakati ambayo imewekwa na serikali kuu na zile za kaunti itawastiri Wakenya wanaoathirika na ukame ili wasipoteze maisha yao kutokana na makali ya baa la njaa. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.